Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwe na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Bonyeza neno jekundu ambalo limeandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako, pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala pengine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu moja kwa moja popote ulipo duniani. Ya bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi Tanzania. Kama uko nje ya Tanzania, pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Wekundu Msimbazi. Hapa nazungumzia mabingwa mara 4 kwenye kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara na washindani katika kombe la klabu bingwa barani Afrika, wakiishia hatua ya robo fainali wakiweza kuwagaragaza mabingwa. Hapa nazungumzia kama watu Al Ahly, Kaizer Chiefs na wengine kibao. Sasa unafahamu mchezo unaofuata ni mchezo hapo baadaye baadaye. Hapa nazungumzia mchezo wa kombe la FA hatua ya fainali dhidi ya mtani. Hapa nazungumzia Da Young African. Unafahamu kabisa wekundu wa Msimbazi wameweza kudondoka na kikosi chao pale mjini Kigoma katika uwanja wa Lake Tanganyika, wakiweza kusubiri masaa tu ili waweze kwenda kukamilisha hatua hiyo, wakienda na matumaini ya kuweza kubeba ubingwa huo mwingine. Unafahamu tayari wameshaweza kubeba ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, kwa hiyo wanasubiri kuweza kupata hatima ya kuweza kunyanyua kikombe hicho ama la. Sasa unafahamu umuhimu wa mchezo huo, ni mchezo ambao watahitaji kuweza kupata ushindi na sio kuweza kupata point, kwa sababu huo ndio mchezo wa mwisho kabisa wa kuweza kumtafuta bingwa. Sasa unaambiwa taarifa zimeweza kutufikia muda huu kutoka katika kambi ya wekundu wa Msimbazi kuhusiana na wachezaji. Kuna nyota ambao watakosa mchezo huu na ni mmoja kati ya wachezaji muhimu kabisa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Unafahamu kabisa ingawa Simba na kikosi kipana, lakini kuna wachezaji ambao ni nyota kwenye kikosi hicho. Kwa hiyo lazima tu huduma yao ikiwepo, kuna ubora ambao unakuwa umeweza kuongezeka maradufu, japokuwa kuna mbadala wa wachezaji wengine, lakini hawa ngoja nikusomee kuanzia mtu wa kwanza mpaka mtu wa mwisho ambao atakosa mchezo huu wa leo. Kwa kuanza, mtu wa kwanza hapa nazungumzia Bernard Morrison. Nafahamu BM3 ni moja kati ya watu ambao ni wachezaji muhimu kabisa. Umeweza kushuhudia ubora wao katika mashindano haya na umeweza kushuhudia ni moja kati ya wachezaji ambao waliweza kutoa assist ya goli ambao waliweza kufunga Luis Jose Miquissone, hatua ambao waliweza kuwafikisha hatua hii ya fainali dhidi ya Azam FC kule mjini Songea. Kwa hiyo leo mwalimu Didier Gomes da Rosa atakosa huduma ya Bernard Morrison kwa sababu ni majeruhi. Kwa hiyo unaweza kushuhudia Morrison atakosa mchezo huu akiwa na majeraha kwa sababu aliweza kupata kwenye mazoezi ya mwisho kwa siku ya jana walipokuwa pale kwenye uwanja wa Lake Tanganyika wakikagua uwanja, kwa hiyo akaweza kuumia. Mtu mwingine ni Jonathan Mkude. Nafahamu Mkude na sakata lake la nidhamu, ndio maana kinachompelekea mpaka sasa hivi asiweze kutokea ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, na Mkude hajaweza hata kuwasili mkoani Kigoma kwa sababu amewekwa pending na takriban kama sasa hivi ni mwezi hajaonekana ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, sio kwenye mazoezi tu, hata pia kwenye michezo yao. Kwa hiyo leo hii atakosa mchezo huo. Mtu mwingine hapa nazungumzia Meddie Kagere, unaambiwa ni majeruhi. Kuna Tadeo Lwanga pia ni majeruhi, na kuna Aishi Salum Manula unaambiwa kwamba ni mgonjwa. Kwa hiyo leo ataweza kudaka Kakolanya. Unafahamu pia Kakolanya aliweza kuongezewa mkataba, kwa hiyo leo ataweza pia kuendelea kudaka kwa sababu michezo mikadhaa iliyopita umeweza kushuhudia Kakolanya akiweza kudaka. Kwa hiyo leo pia atashika nafasi hiyo. Mtu mwingine nazungumzia Ibrahim Ajibu wa Migomba. Unafahamu pia Ibrahim Ajibu, kwa taarifa za wekundu wa Msimbazi wanadai kwamba Ajibu ni mgonjwa, takriban sasa hivi ni mwezi hayupo kikosini, lakini unaambiwa kwamba huenda akatambulishwa kwa wapinzani hao wao. Hapa nazungumzia Young African kwa sababu unaambiwa tayari ameshajiunga na kikosi cha Young African, kwa hiyo wanasubiri tu utambulisho kuweza kumtambulisha Ibrahim Ajibu. Kwa hiyo hao ndio wachezaji ambao watakosa kwenye mchezo huu wa leo.